Sio kumuuliza kwamba safari hii imetengwa hela kidogo na serikali katika mwaka huu 2018/19 kwa ajili ya ujenzi wa barabara kiwango cha lami Makurunge hadi Saadani mpaka Pangani mpaka Tanga. Serikali iko katika mchakato wa kutafuta pesa zaidi kuweka kwenye hela zile ambazo serikali imetenga ili barabara hiyo ijengwe. Lakini barabara hii ina pande mbili, ina pande ya Bagamoyo na pande ya Tanga. Swali nilomuuliza waziri, je, waziri uko tayari pesa itakapokuwa imekamilika kwa kuanzia kazi uweke wakandarasi wawili, mmoja aanze Bagamoyo, mwingine aanze Tanga, ili moja kazi iende kwa haraka zaidi, lakini namba mbili wananchi wa pande zote hizi mbili waanze kufurahi kwa pamoja, kwa maana Bagamoyo tufurahi na Tanga wafurahi, isiwe kwamba ianze Tanga alafu sisi tuisubiri mpaka ifike Bagamoyo lini. Ianze pande zote mbili. Na Mheshimiwa Waziri alipoinuka kujibu swali langu bungeni akasema kwamba hilo jambo atalitilia maanani na ataangalia mchakato utakapofikia uwezekano wa kuweza kuweka wakandarasi wawili waanze pande zote mbili. Kusema kweli hilo tutaendelea kulipigania ili sio watu wa Makurunge tuende na mitandao mingi zaidi ya barabara kuu ambazo zinatuunganisha na maeneo yote Tanzania. Ukitoka hapa kwa unataka kwenda, unajua liko barabara linaenda huko Tanga, unaweza kupita au Makurunge Saadani mpaka Tanga. Ukiteremka Makofia unaenda zako Mlandizi kwa barabara ya lami. Miundombinu hiyo itaendelea kutuhamasisha kata, lakini katika jimbo letu zima la Bagamoyo. Kwa hivyo naipigania hiyo miundombinu, ingawa nazikumbuka pia barabara zetu hizi za kuingilia kwenye vitongoji, kama kutoka barabara kuu kuja Kifude, barabara ambayo inahitaji matengenezo, mfuko sio mzuri, lakini naendelea kufuatilia kwa ajili tutakapokuwa tumepata hela basi na barabara ya kutoka barabara kuu kuingia Kifude nayo iweze kutengewa hela ya kujengwa lau kwa kiwango cha changarawe. Mwaka huu tumekosa hela kabisa ya kujenga barabara mpya au upya hata kwa kiwango cha changarawe. Tuna miradi kadhaa ambayo ya barabara ambayo ilianza mwaka jana. Kwa mfano, napoishi mimi Kitopeni, kuna barabara ya Kitopeni Mataya ilianza mwaka jana, ina kilomita 4. Kwa mwaka huu wa fedha hela za maendeleo ziweze kuwekwa kwa ajili ya kumalizia ile barabara ambayo ilikuwa inadai shilingi milioni 300 kumaliziwa, lakini kwa sababu haikuletwa kabisa hela ya maendeleo yoyote ujenzi wa barabara kiwango cha changarawe, kwa hivyo hata ile inasimama, itabaki na hicho kipande kilichoanza basi mpaka tuangalie bajeti ya mwaka unaokuja, kwa sababu mwaka huu hakuna pesa ambayo TARURA wameipokea kwa ajili ya barabara zetu hizi za vijijini, kasoro tu za ukarabati mdogo mdogo, wanaita spot improvement, kwamba maboresho madogo madogo sehemu zenye mashimo, baadhi ya barabara, kwa sababu ya upungufu wa pesa. Kwa hivyo ndugu zangu, la umeme nimelizungumzia yake, lakini niwaahidi kwa tu kwamba naendelea kufuatilia kadiri pesa zitakapokuwa tuweze kupata pesa zile kwa ajili ya miundombinu yetu. Changamoto ya maji bado mnayo, sasa bado haifanyi kazi vizuri.